Rafiki yangu popote pale ulipo na unaposikiliza, ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ametupa neema ya kujifunza na leo tuna topic. Topic ya leo nasema hivi kwamba Yesu Kristo akiona watu wenye haya mambo 11 ndo huwapenda, ndo huwabariki na ndo atakaowaokoa siku ya mwisho. Ni lazima kuna vitu kwenye maisha yako ujifunze kwamba unyakuo upo, lakini pia siku ya mwisho ipo, lakini pia na maandalizi mazuri kwa ajili ya nyakati za mwisho ni jambo la maana. Nitakufundisha kwenye topic zinazofuata mafundisho ya siku za mwisho na namna ya kuweza kushinda na kujiandaa kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo atakaposhuka mawinguni, ili kila jicho limuone na aweze kuwakomboa wale watu walio waaminifu. Kuna haya mambo yazingatie kama unahitaji kutembea katika njia itakayoweza kuleta matokeo. Kumbuka maandiko yanasema, njooni kwangu nyote mliolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Lakini Bwana Yesu pia anaasa na kutuambia kwamba tukae katika misingi yake. Ametuachilia Roho wa Mungu, kwa hiyo tuzidi kumpenda na kumthamini, ila azidi kutufundisha na kutufunulia mambo mengi sana. Soma kile kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 15 mpaka 31 na Yeremia 33:3. Sasa kitu cha kwanza utakachokiona ni kile ambacho kinatokea kwamba watu wanaochukia dhambi na wanaopenda kutubu dhambi zao. Ukiona ni mtu ambaye unachukia dhambi na unapenda kuungama na kutubu dhambi zako kirahisi, jua Mungu atakufurahia na ataweza kukusaidia. Lakini mbili ni wale wanaoabudu Mungu katika roho na kweli. Wale wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo jifunze, unamwabudu Mungu katika roho na nini? Mamilioni ya watu leo hawana muda wa kunena kwa lugha, wala hawajui namna ya kunena kwa lugha, na hata wakiwa wanaomba unakuta mawazo yao yako mbali sana na uwepo wa Mungu kwenye maisha yao. Kumbuka, unapotengeneza mazingira rafiki katika kuomba, kwa kumaanisha kwa kutengeneza mazingira rafiki ya kutokuwa na kelele, ya kuwa na utulivu, ndipo Mungu atakujibu. Ndio maana ukifuatilia Yesu kwenye kitabu cha kile Mathayo, anakuambia hivi kwamba unapoomba usipayuke payuke kama wanafiki wanaohisi kwamba wakiomba sala ndefu sana ndo Mungu atawasikia. Anakuambia jifungie kwenye chumba chako cha ndani naomba, maana Baba yako aliye sirini anajua hata kabla ya kuomba na atakujaza. Lakini kitu cha tatu Bwana Yesu anachopendelea kwa watu ambao atawabariki na kuwanyakua siku ya mwisho ni wanaoishi kwa imani. Kusoma Waebrania 11:1 anawaambia kwamba imani kuwa na uhakika. Lakini pia maandiko yanasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, ila akiwa na moyo wa kusitasita sina furaha naye. Lakini cha nne ni wenye roho ya utakatifu na wanaishi maisha masafi. Inawezekana umeishi maisha ya dhambi kwa muda mrefu, umezini kwa muda mrefu, umetapeli kwa muda mrefu, umeiba kwa muda mrefu, na mwingine umesengenya kwa muda mrefu na haujasamehe kwa muda mrefu, na dhambi nyingine nyingi sana ambazo zinaweza zitenge mwanadamu na uso wa Bwana. Kumbuka, the way unavyozidi kujitenga na uso wa Bwana, ndio the way unazidi kutengeneza mazingira magumu kwa ajili ya maisha yako mwenyewe. Kwa hiyo lazima uwe tayari kujitahidi kuhakikisha unaishi maisha masafi, lakini pia unaishi maisha ya utakatifu. Lakini kitu cha tano ni wale waliookoka na kubatizwa. Ukiona haujaokoka wala haujabatizwa uko hatarini. So muda mrefu, siku ukifa au muda wote ukiondoka duniani unaenda jehanamu ya moto. Kumbuka hayo mambo hayana cha msamaria mtume. Kumbuka Yesu anamwambia Nikodem, akamwambia Nikodem, Nikodem, kama hautobatizwa na kuzaliwa mara ya pili kamwe hautouona ufalme wa mbinguni. Lakini pia maandiko yanasemaje? Tafuta kuwa na amani na watu na huo utakatifu, maana hakuna mtu atakayeweza kwenda mbinguni kama hatakuwa nao. Kwa hiyo jifunze kuokoka na jifunze, hakikisha unabatizwa na unamrudia Mungu. Na unapokuwa umeokoka, jitahidi kukaa katika misingi, usije ukaendekeza tamaa za zinaa, ukaendekeza tamaa ya chuki, tamaa ya fedha, Ili ujikute wewe unafanya maisha yako kama kitega uchumi. Kujifunze kuishi maisha ambayo yataweza kutengenezea thamani, lakini mwisho wa mwisho unajikuta maisha yako yanaokolewa. Lakini kitu cha sita, wanaosamehe. Mungu anataka na anapenda watu wanaosamehe. Soma kile kitabu cha Mathayo sura ya 14 mstari wa 15. Anakwambia aje? Labda Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 15 anakwambia hivi, Mungu mwenyewe anakwambia hivi kwamba ukiwasamehe wao makosa yao, Baba na mbinguni atakusamehe. Lakini saba ni wasio hukumu au kuwaombea wengine mabaya. Ndio maana maandiko anaendelea kusoma Mathayo 7:1 anakwambia usihukumu, usije ukahukumiwa, lakini pia usimtamkie mambo mtu mabaya, maana yale unayoyatamkia yatarudia kizazi chako. Lakini wanaowapenda wanaokuchukia. Kwa hiyo jifunze kuwapenda wanaokuchukia kwa kutojiweka karibu, kwa kuwa tayari kumhudumia, lakini kwa umbali kidogo. Lakini kitu cha nane, wanaowapenda wanaowachukia. Yaani unakuta ni rafiki wa maadui zako. Kwa yule ina maana akienda kwa adui zako, ina maana ni rahisi sana kupewa taarifa zangu au kutoa taarifa zake. Lakini pia namba 9 ni wanaoomboleza na wale wanaohisi wamelaaniwa. Kuna watu wanaomboleza kisa wanahisi kama kuna laana ilipita kwao, ndio maana wao wamekufa, wao wamekosa thamani. Lakini leo nataka nikwambie, ili utengeneze thamani kupita kawaida, ili umuone Mungu akifanya mambo makubwa kwenye maisha yako, ili uweze kuona nguvu ya Mungu na kuexperience kwa ukuu wa hali ya juu, lazima ukubali kuokoka, ukubali kumtii Kristo na kufanya haya niliyokuelekeza. Lakini pia ni mambo mengi sana nitazidi kufundisha. Usiache kututumia message WhatsApp, usiache kututafuta, kupiga simu au kufika Kimara Korogwe Mbezi jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mafundisho, lakini pia na mahubiri. Kwa hiyo Mungu akubariki, Mungu akulinde na Mungu akufanikishe, akupe neema ya kujua. Kumbuka, unapoona hizi ndoto, Mungu anataka ubadilike, umjue yeye, umtafute yeye, umwamini yeye, aweze kutembea katika misingi yake ili aweze kukubariki zaidi na zaidi. Na rika kaseka dehodiada. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen. Shalom.